Bwana ni aje, unatazama Longa TV. Mimi naitwa Roncy Blater na leo niko na msanii mchekeshaji anafahamika kama Black Passy. Si mwingine ni yule Chizi Kiziwi. Udasebaje? Fanya kabla uda subscribe, uda like na kucomment au vipi? Mambo ni aje?
Eh?
Vipi?
He, mwenzangu hajarudi toka saa 6.
Eh?
Eh?
Nasema hivi, naomba tu umuone yule jirani yako.
Abedwa jaja mbovu. Idi. Kwazi peke mchuzi.
Oh, vipi mama?
Bi yule mwenzangu yule hatatuelewani.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Kumbe maji ya kisiba.
Nasema hivi, mwambie yule shoga yako aache umbea.
Maji ya kisiba ada chumvi, maji ya bomba ndio yanakuwaga yana chumvi.
Chizi Kiziwi ana mbwembwe kweli kweli kama unavyomtazama mtazamaji. Leo niko naye hapa napiga naye story kuhusiana na mawili matatu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo hufahamu kuhusu yeye na mimi pia sifahamu, lakini tuko hapa kwa ajili ya kujuzana. Vipi mami?
Safi, mambo.
Safi. Wengi wanakufahamu kama Black Passy. Sasa kuna watu ambao wanakutazama hawakujui kiundani zaidi. Tunataka kumjua Black Passy ni nani?
Black Passy ni sijui sijasikia, sijui sijaelewa.
Black Passy ni nani? Yaani nikiwa na maana mtu, yani ule ufafanuzi wako wa kujielezea ili mtu akutambue vizuri. Ya
Okay. Black Passy ni msichana, ni binti ambaye nje ya sanaa anashughulika na biashara ndogo ndogo na
kazi ya ujasiriamali.
mjasiriamali na pia mwimbaji kwaya kanisani na mcheza mpira wa miguu.
Una uhakika mpira unaweza ukaucheza vizuri?
Ala wewe tuweke pale.
Nikikuwekea nitazima mimi. Kwa style ambayo umeifanya ya kuigiza kwamba kama usikii, kwa nini ulichagua style hii?
Nilichagua staili hiyo kwa sababu ni idea ambayo kwa Tanzania, kwa mtazamo wangu mimi, ni idea ambayo haikuwahi kufanyika. Tusifanye vitu vya kuiga kwa sababu fulani amefanya hivi basi na wewe ufanye hivyo. Tengeneza cha kwako. Kuwa wewe kama wewe. Usiwe kama mtu mwingine. Kwa hiyo nikaona ni idea ambayo haijawahi kufanyika, ngoja nijaribu kufanya nione watu watapokea vipi.
Tumezoea kuona kazi zako, lakini sasa hivi imekuwa kimya sana, hatujui tatizo ni nini. Hebu tuambie wewe kitu gani ambacho kimekwama mpaka wewe kukupelekea kuwa kimya?
Mimi ni mjasiriamali. Kwa hiyo sanaa nayo pia ni biashara, ni kazi kama kazi nyingine. Mimi ni mkulima pia, nalima. Kwa hiyo nilikuwa kwenye kilimo, afu kilimo kilikuwa tight sana, mvua zilikuwa hazieleweki, mazao yananyauka. Kwa hiyo nikaona ngoja kwanza nitumie muda mwingine pia kuwa shamba. Zote ni kazi, zote ni ajira. Nikaona kwanza bora nisimamie huko.
Wakati wewe unalima, wenzio kuna watu huku wakinaoka, tumeona wakifanya style kama wewe unayoifanya. Inaku affect vipi au unaichukuliaje kwa ile style ambayo unaitumia ni yako?
Haiwezi kuniumiza wala siwezi kuchukulia kwamba ni jambo baya, kwa sababu mimi najivunia, alafu nashukuru Mungu vijana wenzangu wanapata ajira kwa sababu yangu. Sawa? Kwa sababu ya kile ulichokizalisha wewe kimeweza kusababisha wengine wakaweza kupata ajira kwa sababu yako. Tuchukulie mfano mzuri Bakhresa. Isingekuwa Bakhresa, vijana wangapi wangekuwa mitaani? Isingekuwa Bakhresa, ni wa baba wangapi wenye familia zao maisha yao yangekuwa yako kawaida sana isingekuwa Bakhresa. Kwa mimi najiona ni wa pekee, mimi najiona nina thamani kwamba nimeweza kufanya kitu afu ni mwanamke, unajua? Yaani najivunia mimi ni mwanamke, nimetengeneza kitu ambacho wanaume wakaona tukitumia hiki kitaweza kutufikisha sehemu fulani, na maana wameheshimu mawazo yangu.
Sasa kama tukija kwenye upande wa Bongo Flava na pia tukija kwenye upande wa Bongo Movie, wanafanya kazi zao kama biashara na kazi nyingi zinafahamika ndani na nje. Sasa imekuwaje kwenye upande wa comedy hamchukulii serious kama wanavyochukulia wale mziki kama biashara wanavyofanya, yani kutangaza kazi zao mpaka zifahamike kitaifa na kimataifa? Nini ambacho kinakwamisha yani msiweze kuendelea?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, comedy kwa sasa hivi, comedy inalipa. Asikwambie mtu.
Katika mtazamo wa nje watu wanaweza wakahisi labda comedy hailipi, lakini kwa sasa hivi comedy inalipa. Kwa mfano, hata likitokea tamasha, akiitwa msanii wa Bongo Movie anaweza akaitwa tu ende akawe tu, yani akawe labda tuseme nani, akawe labda special appearance, akawe nani, lakini atakapoitwa mchekeshaji aende akawaburudishe watu. Umenielewa? Kwa hiyo comedy sasa hivi kwa Tanzania inaheshimika. Alafu kuna stand up comedy nyingi sana sasa hivi hapa Tanzania. Kuna Cheka Tu, kuna Pilipili Live, sijui kuna comedy za kila aina ambazo zina matamasha mengi. Isitoshe Watanzania wengi sasa hivi wapo katika stress. Wanahitaji kucheka, wanahitaji kufurahi, wanafurahishwa na nani? Na sisi comedian.
Sasa mnajiwekezaje, mnawekeza nini ili mpate faida zaidi ya hiyo? Kama mfano mastejini, yani kuna labda matamasha makubwa, inapotokea event mnaamua kufanya event ya kwenu kwamba ni special kwa wachekeshaji kama wanavyofanya nje. Nje wanaisambaza tasnia ya comedy. Yani kama ikitokea tamasha manini wanaamua kuiweka kipaumbele kwenye comedy, na sio hivyo kwa hapa Tanzania. Yani mnapofanya comedy zenu mnafanya katika mitandao tu, au labda ndio hivyo mmealikwa katika event kadhaa, lakini sio wote kama vile wanavyokuwa na ushirikiano watu wengine. Ni nini kinakwamisha?
Nadhani tutafikia huko. Hatua moja ninaamini inazalisha hatua nyingine. Kwa maana hiyo sasa hivi tupo katika hatua moja, siwezi kusema kila kitu kwa sababu tuna watu wa comedian, tuna vikao vyetu ambavyo tunakutana, tunapanga mipango. Kwa hiyo kabla haijatimia siwezi kusema, siwezi kuizungumzia, huwezi kuelezea mafanikio yako au unachotarajia kukifanya mbele kabla hakijafanyika.
Sawa sawa. Sasa Black Passy, swali la kizushi. Inasemekana kuwa sababu ya wewe kuto kuendelea na kazi, sababu ya wewe kuto kukuona katika mtandao ukifanya kazi zako ni kwamba ulikuwa mjamzito, na sijakuona ukija na mwanao hapa. Ni kweli kuna ukweli wowote juu ya hili?
I say.
Hiyo mtazamaji inaashiria ni ukweli mtupu. Kaamua kutuficha ficha, kutufunga funga, lakini kama unavyoona, kwa nini ujibu?
Nikwambie kitu ni hivi, mtoto afichwe, afu mtoto ni baraka, unaelewa eh? Mtoto ni furaha. Watu wangapi wanatafuta watoto na hawapati? Ni wamama wangapi wanakeshwa kwa waganga hawapati? Ni wangapi wanalilia kuwa na watoto lakini hawapati? Kwa hiyo kama mtoto yupo ataonekana tu. Kama nilikuwa ni mjamzito itaonekana. Kama mtoto. Alafu kitu kingine nikwambie, asilimia kubwa ya watu sasa hivi sana sana wasanii wakiwa wapo kwenye hali ya ujauzito wanafanya photoshoot za maternity sijui nini.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo ni vitajulikana, vitaonekana vipo. Kama nina mtoto itajulikana. Siwezi kusema nina mtoto au sina. Umeelewa eh? Je, kama nikikaa miaka 3 nikapata mtoto afu akasema mbona mtoto mwenyewe ndio huyu? Unajua Tanzania hawezi kwenda na muda kwamba kipindi kile alisema hana mtoto, lakini huyu mtoto atakuwa sio amezaa kipindi hiki, atakuwa labda ni wa muda mrefu au ni wa sasa hivi. Kwa swala la mtoto itajulikana, kama nina mtoto itajulikana, kama sina mtoto itajulikana.
Mimi na wewe hatujui kama ni kweli au la, kama ana mtoto, lakini kama anavyosema yeye mtoto ni baraka. Sasa Black Passy, kwenye swala la mtu mpaka aje kuwa star, labda aswaswa kwa wanawake, mpaka mwanamke mpaka aje kutoka kama ulivyotoka wewe, inasemekana kwamba sio issue rahisi, lazima upitie sana sana kwenye masuala ya ngono ili uweze kufanikisha ndoto zako. Wewe kwako ipo hivyo kwa upande wako au sio?
Mimi kwangu haipo hivyo kwa upande wangu, kwa sababu kitu cha kwanza mimi marafiki zangu wengi wa kiume kuliko wa kike. Kwa hiyo
Hapo hapo hamna hata wanaokuapproach labda ukitaka kazi yako hivi na hivi?
nisikilize sasa, yani mimi marafiki zangu ni wanaume. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa watu wanaotuzunguka unakuta ni makameramani, sijui wasanii wenzetu wa kiume, madirector wa kiume.
Yeah,
Kwa hiyo mimi niko hivi, mwanaume kabla hajanitongoza, wewe mwenyewe mwanaume kabla hajaku approach, jicho lako linaona yule kaka ananitaka.
anakutaka.
Umeelewa? Kabla hata hajakwambia, moyo wako unajua umjibu nini, au moyo wako unamwangalia kabisa saikolojia yake ikoje, anapenda wanawake au hapendi wanawake. Mimi nilivyo niko hivi, si kimfano wewe ni mwanaume, nakuona kabisa wewe unakuelekea unanitaka.
Unataka.
Kabla hujatamka tumekaa hivi mimi na wewe. Akipita dem nitakwambia unaona mzigo.
Alafu tukikaa mimi na wewe nitakuletea stori za mshikaji. Hata kama sina mshikaji, lazima nikujaze stori za mshikaji.
Mshikaji, ya, ni kweli.
Ya bwanangu mimi hivi, bwanangu mwanaume hawezi kukuapproach hata siku moja, labda awe hana akili.
Tumeona baadhi ya kazi umefanya pamoja na Team Joti. Sasa tunataka kufahamu umejisajili rasmi kule au inakuwaje mpaka wewe kuona unafanya kazi na Team Joti?
Joti ni kama kakaangu, tumefanya kazi ndio, lakini hiyo nyingine kwamba nimejisajili kule ama sijajisajili siwezi kuzungumza. Ndio maana nikasema kwamba siwezi kusema vitu ambavyo bado, yani siwezi kuelezea mafanikio ya baadaye ambayo bado yani hayajawa wazi kwa watu wengine.
Watu ambao wanakutazama, watu ambao wanatamani kuingia kufanya kazi kama zako ambazo wewe unafanya, unawashauri nini Watanzania kwa ukimya wako, au wategemee mashabiki zako wategemee nini kutoka kwako kwa ukimya huu?
Wategemee watapokea kazi nzuri. Nadhani nimeanza kuposti, nina kama siku ya 5 leo nimeanza kuposti Insta, sijaweka YouTube bado, lakini hivi karibuni watapokea kazi nzuri. Na kama wameingia kwenye page yangu ya Instagram, nadhani wameona kitu ambacho ninafanya kwa sasa hivi. Kipo quality sana katika picha, quality katika sauti. Hapa Tanzania hakuna mtu yeyote anaotumia drone katika comedy. Unaelewa eh? Kwa hiyo tuko vizuri katika swala la production. Tumejipanga, tuko vizuri. Unajua unapokaa kimya katika jambo lolote, si sanaa tu, hata katika kazi, hata katika maisha ya kawaida. Ukikaa kimya sana, basi unapowaletea watoto wako, watu wako chakula, hakikisha chakula chako umekipika vizuri au umekiboresha zaidi ya mwanzo. Kwa hiyo tusingeweza kukaa kimya afu tukaleta kazi tu ya kawaida. Kwa hiyo tunaandaa kupika bomu, tunapika bomu, soon tunalilipua.
Kazi ya uchekeshaji imechukuliwa kama ya watu wasiokuwa na elimu. Vipi kuhusu elimu yako?
Elimu yangu mimi ni kidato cha 4. Alafu wanaposema kwamba kazi ya uchekeshaji watu wanaichukulia mazingira hayo kwa sababu wachekeshaji wa zamani walikuwa wanavaa matumbo. Tanzania ilikuwa inachekeshwa kwa staili hiyo. Kwa hiyo watu wakawa wanachukulia kama vile hawajasoma. Sio kwamba comedian hawajasoma, wengine wamesoma lakini ajira wamepata, wamekosa yeye. Wengine ni kwamba kwanza comedian waheshimiwe kwa sababu ni ubunifu. Kumchekesha mtu sio kazi ndogo. Mpaka umfanye mtu acheke umefanya kazi. Ukiangalia sasa hivi Watanzania wengi wana mawazo, tuko in stress sana yani. Umeona? Kwa mpaka nikuchekeshe wewe. Yaani niheshimu, nimekuchekesha niheshimu.
Mtazamaji, huyo ni Black Pasi. Kama ulivyomsikia, pia utakuwa umepata kile kilicho bora kutoka kwake na kile ambacho ulikuwa wewe ukijiuliza. Mimi naitwa Roncy Blighter. E bwana, usisahau kusubscribe, kulike, endelea kutazama Longa TV.